Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venyu zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Vikosi vya Russia vimeripotiwa kushambulia zaidi ya miji 40 katika maeneo ya mashariki huko Donbas na Luhansk. Jeshi la Ukraine limesema wavamizi walifyatua risasi katika miji zaidi ya 40 katika mkoa wa Donetsk na Luhansk na kuharibu maeneo 47 ya raia pamoja na nyumba 38 na shule. Katika mwezi uliopita, Russia ilitaja malengo yake ya kuchukua udhibiti kamili wa eneo la Donbas. Russia imetuma maelfu ya wanajeshi wake katika eneo hilo na kushambulia kutoka pande tatu katika jaribio la kuzingira vikosi vya Ukraine vinavyoshikilia katika miji ya Severodonetsk na Lysychansk. Kuanguka kwao kutamaanisha jimbo lote la Luhansk litakuwa chini ya udhibiti wa Russia. Siku ya Jumapili, gavana wa Luhansk Serhiy Gaidai alikuwa ameshutumu Russia kwa kutumia mbinu ya dunia iliyoungua katika juhudi zake za kukamata Severodonetsk. Gaidai alionya kuwa vikosi vya Russia vimeharibu daraja lote isipokuwa moja katika mto Donetsk na kusema kuwa jiji hilo liko katika hatari ya kukamatwa. Na taarifa za hivi karibuni zinasema Severodonetsk imezingirwa pande zote na jeshi la Russia, huku kijaribu kupata eneo lote la mashariki mwa Ukraine la Luhansk. Jiji hilo limekuwa chini ya mashambulizi ya mara kwa mara kwa wiki moja na nusu iliyopita, kwa mujibu wa mkuu wa utawala wa ndani wa kijeshi na raia. Takriban asilimia 90 ya nyumba zimeharibiwa na mapigano. Oleksandr Striuk anakiambia kituo cha redio cha NV cha Ukraine, takriban watu 12,000 hadi 13,000 bado wanafikiriwa kuwa katika jiji hilo. Striuk anasema wengi wao wakihifadhiwa katika vyumba vya chini vya ardhi.